Ya, unajua ukiangalia, sijui kwa nyinyi kama waandishi mnafuatilia, lakini ukiangalia katika misimu yote ambayo huwa tunacheza ligi ya Yanga huwa kama amepoteza mechi moja au mbili huwa haizidi. Yaani kama ikitokea amepoteza mechi tatu, basi ujue huo msimu ni msimu pacha kweli kweli. Kwa hiyo mwaka huu amepoteza mechi moja, mwaka jana hakupoteza mechi, na nadhani ndio hiyo ilikuwa mechi moja tu ya kupoteza msimu huu. Sidhani kama kuna mechi ambayo atapoteza Yanga, kwa sababu bado anautaka ubingwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tulikuwa tunajua kwamba Coast wanakuja na watakuja kibabe, lakini mara nyingi hata kama akija kibabe vipi, uwanja huu wa yani eneo la Dar es Salaam, niliwaambia tangu mwaka 2002 Coast hajawahi kupata sare hapa, sio tu kushinda, kupata sare Dar es Salaam hajawahi. Kwa hiyo tulikuwa tunakamilisha tu kwamba anakuja ili atuachie pointi tatu, Yanga waende kwenye mchezo mwingine ambao unafuatia, na ni mchezo ambao ni timu ambayo inajinasibu kuchukua ubingwa, kutaka ubingwa msimu huu. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini kama nilivyowaambia, wakipeleka Chamazi wamekwisha, kwa sababu Chamazi tangu uwanja wa ujenge ule hawajawahi kuifunga Yanga pale. Hapa Taifa ndio huwa wanapapatua papatua, nilisema. Kwa hiyo wakileta Taifa pia kwa msimu huu game itakuwa nzuri sana. Game ya kwanza ilikuwa sare, lakini game hii inayokuja nadhani Yanga anahitaji pointi tatu ili waweze kujihakikishia kukaa juu zaidi.
Mko tayari katika uwanja wote, iwe Chamazi, iwe hapa, iwe Tanga, Mkwakwani ama popote pale.
Yaani Yanga kwa Tanzania hana uwanja wa ugenini. Hilo ndio watu walijue. Hana uwanja wa ugenini. Hata pale Mkwakwani sio ugenini. Kwa Yanga kwa Tanzania hii popote pale ni nyumbani. Yanga anapoanza kucheza mechi za ugenini ni zile za kimataifa tu, za klabu bingwa. Akienda nje ya nchi inakuwa ugenini. Lakini kwa Tanzania uwanja wote ni wa nyumbani na mtu anapigwa popote pale.
Haya anayofanya Fiston Kalala Mayele wakati anasajiliwa, wewe ulikuwa bado ni afisa habari ndani ya klabu ya Yanga na ulimpokea kijana kwa mikono miwili. Kile ambacho anakiendeleza kufanya ndani ya Young African, nyinyi mnapokea kwa kiasi gani, kwa furaha kiasi gani?
Sisi tunafurahi kwa sababu tulisajili mfungaji na amekuja kuwa anafunga, ndo kazi yake. Unaona, ukisajili mshambuliaji kazi yake ni kufunga. Kwa hiyo kazi anayofanya Fiston Mayele ndio hiyo tuliokuwa tunahitaji. Kama unakumbuka misimu miwili iliyopita tulikuwa tunahangaika sana. Yaani akiwekwa nje Ditram Nchimbi watu wanapiga kelele. Ndio mshambuliaji tuliokuwa naye. Tulikuwa tuna Ikpe. Tulisajili wale kwa ajili ya kufunga, lakini walikuwa hawatupatii kitu tunachokihitaji. Kwa sasa hivi amekuja Mayele anafanya kile ambacho kweli tumemsajili kwa ajili ya kukifanya. Kwa hiyo tunafurahi, na niliwaambia mwanzoni kabisa mliponihoji mara ya kwanza nilisema kwamba yawezekana msimu huu tukapata mfungaji bora akiwa na magoli mengi zaidi ya msimu uliopita. Na ndivyo inavyoelekea. Sasa hivi tayari ni goli 10 na ngapi? 13.
12.
12, 13. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana goli tatu kufikia zile za msimu za msimu uliopita. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba na mechi ni nyingi zilizopo mbele yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaweza tukaona amefunga magoli mengi zaidi kuliko ya msimu uliopita. Kwa hiyo sisi tunafurahi na kama wananchi tunaendelea kutamba mjini.
Uzi mweusi.
Uzi mweusi ni dhana. Uzi mweusi ni dhana. Watu wasiogope, uzi mweusi ni dhana. Na katika jezi za Yanga katika msimu uliopita, Yanga alicheza mechi 6 akiwa amevaa uzi mweusi na hakupoteza zote, ila hamkunotice. Nadhani waandishi hamkunotice.
Zina siri gani hizi jezi?
Tulicheza mechi 6 hatukupoteza. Tulianzia mechi na KMC na zingine. Hata sasa hivi sema sasa hivi tunapiga kelele kwamba jezi nyeusi, jezi nyeusi. Lakini ni jezi ambazo ni jezi kama jezi zingine tu.
Hazina siri yote.
Kikosi ndio kilicho bora zaidi, sio nguo.
Bwana Bumbuli, mtoboe hiyo siri kwa.
Hapana.
Kunacho kitu.
Hapana, yani jezi ni jezi tu, isipokuwa kikosi ndio kiko bora zaidi.
Kwa nini nazing'ang'ania kila mechi bwana?
Nani akasema anazing'ang'ania?
Sisi tunaona hapa watafutana na jezi nyeusi.
Kanuni inasemaje? Nendeni mkasome kanuni mjue zinasemaje.
Lakini afisa habari wa bodi ya ligi alisema kwamba hairuhusiwi kama mechi nne na kuendelea kupitia moja ya chombo cha habari Bumbuli.
Ana uhakika na kanuni? Mbona anaendelea kuvaa Yanga? Timu mwenyeji anachagua jezi ya kuvaa akiwa mwenyeji. Sawa? Anachagua bana, mimi jezi zangu ni za blue. Kwa hiyo wewe kama jezi ya blue timu mgeni unabadilisha. Kwa hiyo Yanga akiwa mwenyeji atasema bana, mimi ni mwenyeji, jezi zangu ni nyeusi. Kwa hiyo hakuna kanuni inayomzuia kuvaa jezi nyeusi. Ingekuwepo kwa fitina na kelele zilizopo nje wangeshazuiliwa.
Kwa hiyo zitavaliwa tu.
Si ni jezi za Yanga. Tuna kiti tatu. Kijani, njano na nyeusi. Hizi huwa hatusemi home and away. Tunasema hivi, namba moja ambayo tutaitumia ni kijani, namba mbili ni njano.
Namba 3 ni nyeusi, third kit. Lakini haimaanishi kwamba hiyo third kit ndo jezi ambayo hatutakiwi kuitumia kabisa. Tunaweza tukavaa njano. Mwaka jana tumevaa sana jezi za njano, au hamkunotice? Lakini jezi ya njano kwa kawaida kwa Yanga, jezi ya kijani ndio huwa home, ya njano inakuwa away, na hii nyeusi inakuwa third kit. Mwaka jana tumevaa zaidi jezi za njano kuliko mechi ya Mwanza. Ujue sisi tulikuwa wenyeji mechi ya Mwanza.
Na ya dabi ile.
Tulivaa jezi ya njano, unakumbuka? Kwa hiyo jezi ya njano tuliivaa sana mwaka jana. Lakini ile ilikuwa ni second, sio jezi ya nani? Sio jezi ya home, ni jezi ya away. Kwa hiyo hakuna hicho kikanuni ambacho kinasema sijui lazima uvae jezi uliyosema ya nyumbani. Ingekuwepo waishapiga fitina saizi, ishabadilisha jezi.
Bumbuli, ulisema kwamba Yanga wamekuja kukamilisha tu ratiba kwenye mchezo wa leo. Hii inatudhihirishia kwamba mchezo wa leo ulikuwa ni rahisi kwa upande wenu.
Sijasema kuja kukamilisha ratiba. Nimesema hivi, tumekuja kufanya kile ambacho wao tunakifanya dhidi ya Coastal Union, kumfunga. Kwa sababu historia inasema hajawahi kushinda hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuja tukijua kwamba tunakuja kushinda. Yaani hakuna kosi ambaye anaweza kuifunga Yanga akiwa Dar es Salaam. Na hata wewe huko Mkwakwani unakosema kugumu, Coast ameifunga Yanga katika kipindi cha miaka 10, ameifunga Yanga mara mbili tu. Mara zingine zote hizi anapata sare, anafungwa pale pale Mkwakwani. Kwa hiyo nilichokisema ni kwamba hapa Coast alikuwa anakuja kwa ajili ya kufungwa tu. Hana historia hata ya kupata sare.
Bumbuli, mchezo unaofuata unaenda kucheza dhidi ya Azam FC. Unawapa labda taarifa gani wana Azam wanapokuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Wajipange. Kwanza ni kina nani hawa Azam FC? Kina Zaka kazi, na maana hawana mashabiki wenyewe. Sisi mashabiki wa Yanga tunazungumza na mashabiki na timu yenye mashabiki wenzetu. Azam si kama wana mashabiki. Kwa hiyo niwaambie kina nani? Hao wachache waliopo, naambia jamani, jipangeni Azam, mnakuja kukutana na Yanga ambayo yuko moto. Yaani Yanga iko moto. Na tunapotaka jambo letu, sasa hivi Yanga anataka ubingwa tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo kama Azam ndo kimbelembele wa kutufuatafuata hapa mkiani, inabidi tumfunge ili tumwache. Na nishamwambia Ally Kamwe kwamba na zile password za kuwafunga Azam kwenye uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo atakuja kuzichukua.
Nishukuru sana.
Asante.